Kwa kweli jumuiya ya wazazi inabebwa na shule zetu za sekondari na hasa performance yenu. Nawapongeza sana board members, viti na walimu kama makatibu wa bodi hizo. Hongereni sana sana. Hata hii kukutana, hii ya kukutana inatosha kabisa kuwaweka katika umoja zaidi na kubadilishana mawazo na uzoefu na tactics, mikakati ya namna mnavyoendesha mambo yenu. Ila pale Mporoto nilipofika, I say, utadhani unaingia kwenye high school moja kubwa sana hivi. Halafu mlivyojenga, naambia mlijenga wenyewe. Nawapongeza sana sana. Kabisa mmefanya vizuri. Anaye deserve kupongezwa apongezwe. Mwaka 2018 nilikwenda Ivumwe, shule ya sekondari ya Ivumwe. Nilipokuwa pale nilifurahia sana matokeo. Nadhani mtanisahihisha mwenyekiti wa bodi. Wakati huo 2018 walikuwa Division 1 form 6 walikuwa 62. Division 2 walikuwa 147. Division 3 walikuwa 13. Kwa hiyo wote waliqualify kwenda vyuo na vyuo vikuu. Lakini wale ndio ambao selection board ziliwaweka pembeni kwamba nyinyi hamqualify kwenda sekondari. Wameingia through wazazi, here are the results. Pale nikaenda siku moja nikawa nimewaita kama mlezi wa mkoa. Wanafunzi njooni. Walikuwa kuna assembly yao pale nje pale uwanjani. Nikaambia nataka wanafunzi 10 waje hapa, wasichana watano, wavulana watano. Njooni, wakaja. Hebu niambieni nini kimefanya hawa watu ambao kwa utaratibu wa kawaida walionekana wamefeli, kwa lugha yetu wamefeli, lakini leo 62 wako Division 1, 147 wako Division 2, Division 3 13, no F, no Division 4, no F. Nini hasa? Nimewauliza wale wanafunzi, walikuwa wengi tu pale kwenye uwanja wetu pale. Ni select randomly tu, we njoo njoo njoo. Walimu wao wako pale. Wakanipa mambo ya ajabu sana. Wale watoto wale. Kamoja kasimama akasema kilicholeta mafanikio haya, kwanza ushirikiano wa walimu na wanafunzi. Factor number 1. Pili, usimamizi mzuri wa headmaster. Na yeye bahati mbaya yuko hapo hapo kwenye member of staff alikuwa pale. Akasema huyu headmaster huyu mkiingia darasani baada ya dakika 15 anapita kila darasa. Anapita nje tu, wala haingii ndani. Anapita naangalia kule, anarudi zake ofisini. Kumbe ile inafanya mwalimu aone ikigonga kengele tu mpa yuko darasani. Walisema wale watoto usimamizi mzuri wa mwalimu mkuu. Na kwa sema kwa vipi wanaamini usimamizi mzuri. Sababu nyingine walisema mazoezi ya mara kwa mara ya wanafunzi. Walimu wanatoa mazoezi mara kwa mara. Halafu akanambia kwanza motisha kwa walimu. Sijui vilijuaje vile vitoto vile, lakini that's what they told me. Akasema bodi ya shule imetoa motisha kwa walimu. Anayepata A's kwenye mitihani yake ana zawadi yake, anapewa zawadi, sio shilingi 10,000, sio shilingi ngapi. Kwa hiyo kama una A's 10 ni 10 mara 10.
Mbeya kwa kweli ni kichwa cha Tanzania kwenye taaluma ya Na ndio maana kukiwa na matatizo Mbeya, mimi nasikitisha sana, nataka niyatatue. Kwa hivyo nikaona nije na mzee wangu, kwa sababu yeye ni mlezi hapa, mlezi kwa miaka 18 sasa. Hakuna tatizo, hata sindano ikianguka kule anaisikia ile. Maana yake anajua matatizo ya chama chetu yote. Lakini kwa kimkoa sisi tumegawiwa mikoa kama wajumbe wa kamati kuu, kila mtu amepewa mikoa miwili, na mzee wangu mkoa wake ni hii. Kwa hivyo nikasema hapa kwenye kichwa cha Tanzania hapa kitaaluma, afadhali niende na mzee ili tusikilize matatizo ya shule hizi na tujaribu kuyatatua. Hakuna kisichozungumzika. Na kwa hivyo nia yetu leo, baada ya mzee kutufungulia kikao, basi nitawaongozeni ili tuweze kuidentify matatizo, ni matatizo gani tulio nayo.
Naomba nitumie fursa hii kuwapongeza sana viongozi wote wa shule zetu hizi, nikianza na bodi zetu za shule, wakuu wote wa shule, lakini na walimu pamoja na watumishi wengine. Mnatuondoa aibu katika mkoa wetu. Tumeshuhudia shule nyingi za jumuiya ya wazazi kwenye mikoa mingine zimekufa. Kwa hiyo tunapozungumzia shule za wazazi kitaifa, mkoa wa Mbeya ndio unaoking'arisha Chama cha Mapinduzi katika eneo la taaluma. Na ni vyema tujue katika majukwaa tunapotafuta kura za CCM, wenzetu hawa wa upande mwingine wanatupiga pia wanapoona shule tunazoziendesha sisi Chama cha Mapinduzi zimekufa. Niwapongeze pia wale ambao shule zao zimeendelea kuongoza, nikitolea mfano shule ya Ivumwe pamoja na shule ya Mporoto. Mimi naamini matokeo haya mazuri yanatokana na uongozi mzuri wa bodi za shule, wakuu wa shule. Sasa zile nyingine ambazo bado tunatembea polepole, hebu tukaze buti ili tufike mahali shule zetu zote za mkoa wa Mbeya, kama ni division 1 iwe division 1, sio Ivumwe, sio Mporoto.
Tumejipanga na tumekuwa tukifanya vikao pamoja na wakuu wa shule kwa maana ya kutengeneza mshikamano ili tuweze kuzisimamia shule zetu ziwe na tija kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa jamii tunayoisimamia. Ndugu mgeni rasmi, shule hizi zimekuwa zikitusaidia sana katika chaguzi. Wakati wote tunapoona kuna shida, tumekuwa tukitumia nguvu zetu kupeleka kwa wanafunzi wa shule za wazazi, na zimekuwa zikishiriki vizuri, kwa maana wakuu wa shule na shule kwa ujumla zimekuwa zikishiriki katika kukipigania Chama cha Mapinduzi kupata ushindi. Lakini pamoja na changamoto zilizopo katika shule zetu hizi ambazo ninaamini tunazijua wote, nichukue nafasi hii kuwapongeza wakuu wa shule, ni kupongeza bodi za shule kwa kazi nzito mnayoifanya ya kusababisha shule za wazazi kuweza kuonekana katika mkoa wa Mbeya. Lakini nichukue nafasi hii, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikushukuru wewe kwa kuweza kushiriki katika kikao chetu, lakini nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wazazi Taifa kwa kuratibu hiki kikao ili kiweze kuwa na tija kwa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa taasisi zetu kwa maana ya shule zetu.